Dominika ya Matawi. Dominika hii tunaingia katika Juma Kuu la Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo kilele cha mateso hayo ni kifo chake msalabani, kifo ambacho alikipokea kama sadaka ya ukombozi wetu na wa ulimwengu mzima. Adhimisho linalotuingiza katika juma hili ni adhimisho la Dominika ya Matawi. Hili ndilo adhimisho linalokwenda kulitafakari katika kipindi chetu cha leo. Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, kabla ya kuyapitia masomo ya misa, ni muhimu tuiangalie kwanza mantiki ya kile tunachokwenda kukiadhimisha katika dominika hii. Katika Dominika ya Matawi tunaadhimisha kuingia kwa Yesu katika mji wa Yerusalemu. Tukio hili linapata umuhimu wa pekee kwa sababu ni katika mji huu wa Yerusalemu ambapo Yesu anakwenda kukamilisha kile kilichomleta duniani. Yeye alikuja ili kumkomboa mwanadamu. Tendo la kumkomboa mwanadamu linakamilika Yerusalemu kwa ishara za Kipasaka ambazo ni mateso, kifo na ufufuko wake. Masimulizi ya utume wa Yesu ambayo tunayapata katika Injili inatuonyesha pia kuwa Yerusalemu ndipo palipo na kilele cha utume wa Yesu. Tukiangalia kwa mfano Injili ya Marko, tunaona kuwa mafundisho yake yote ambayo Yesu aliyafanya akiwa njiani kuelekea Yerusalemu. Injili ya Luka ambayo ndiyo tunatafakari katika mwaka huu wa kanisa, yenyewe inaonyesha wazi zaidi mpangilio huu pale ambapo inapanga matukio ya Yesu kama safari kutoka Bethlehemu alipozaliwa kwenda Yerusalemu, mahali ambapo atajitoa sadaka msalabani. Na tunaona kwamba maandamano mafupi ambayo tunayafanya katika adhimisho la misa ya Matawi ni maandamano ambayo pia huakisi dhamira hii ya Yesu, dhamira ya Yesu kuingia katika kilele cha utume wake hapa duniani. Kama tunavyofahamu, liturujia huadhimishwa kwa njia ya ishara na alama mbalimbali zinazotoa maana ya lile fumbo ambalo linaadhimishwa. Tuziangalie basi alama na ishara za Dominika ya Matawi. Kwanza, kuna ishara ya maandamano ambayo tumekwisha itaja, na pia kuna alama kama vile alama ya mwanapunda, alama ya matawi na alama ya kiitikizano Hosana, Hosana mwana wa Daudi. Kuingia mahala kwa maandamano ni kitendo kinachoonesha ukuu. Mtu wa kawaida hahitaji kutanguliwa na maandamano. Ukuu wa Yesu unaotambuliwa leo ni ufalme wake. Ndiyo maana pia anatajwa kama mwana wa mfalme Daudi. Yesu anatambuliwa kama yule anayekuja kuanzisha enzi mpya ya ufalme hapa duniani. Ufalme wake lakini ni ufalme wa amani, na kanuni yake ni upendo wala si mabavu. Ndiyo maana Yesu anapoingia Yerusalemu anachagua kutumia mwanapunda na wala si farasi, mnyama wa vita aliyetumiwa na wafalme wa hapa duniani. Tunapomwimbia Hosana, Hosana mwana wa Daudi, tunatumia neno hilo hosana, ambalo neno la Kiyahudi linalomaanisha utuokoe. Kwa utenzi huo, kumbe tunamsifu, tunamtukuza na kumtambua yeye kuwa ndiye uokovu wa ulimwengu. Tukirudi sasa katika masomo ya misa, tunaona kuwa yote kwa pamoja yanatufafanulia fumbo la mateso ya Kristo katika uokovu wa mwanadamu. Somo la kwanza ambalo natoka katika kitabu cha nabii Isaya ni kifungu kinachojulikana kama wimbo wa mtumishi wa Bwana. Karibu miaka 600 kabla ya Kristo, Isaya anapaaza sauti yake, sauti ya mtumishi ambaye anajitoa kuyakabili mateso kwa hiari yake. Isaya anazungumza haya katika kipindi ambacho watu wanaowapa ujumbe wako utumwani Babeli ni watu ambao wamechoshwa na mateso makali wanaoyapata na wanakaribia kukata tamaa wakisema labda Mungu amewaacha na hayuko pamoja nao. Kinachoonekana sasa ni kitu cha ajabu kwamba wakati mmoja anaugulia mateso, mwingine anasema hayo mateso mnipe mimi, mimi hapa najitolea kuyapata. Kumbe anachokitabiri Isaya ni ujio wa mtumishi ambaye atauonesha ulimwengu kuwa mateso anayoteseka mwanadamu akiwa pamoja na Mwenyezi Mungu ni njia ya kumpatia wokovu. Katika somo la pili, Mtume Paulo anaakisi fundisho la nabii Isaya Ikionyesha kuwa Kristo ndiye yule mtumishi wa Bwana ambaye Isaya alimtabiri. Ndiye mtumishi wa Bwana ambaye kwa utii wake alikuwa tayari kuyakabili mateso tena kwa hiari. Yeye anasema alikuwa yu namna ya Mungu, lakini hakuona kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kujishikamanisha nacho sana. Akajishusha, akawa mwanadamu, tena akatii kwa hiari yake, akajitoa afe msalabani ili awe wokovu kwa wote wanaomtumainia. Tukiingia sasa katika Injili, hili ni somo ambalo linakuja kutupatia kile kilichotokea wakati Yesu alipokubali kuyapokea mateso yake. Mwaka huu tunasoma historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kadiri ilivyoandikwa na mwinjili Luka. Hii ni historia ambayo inaanza kwa maandalizi ya sherehe ya Pasaka Wayahudi, inajumuisha matukio yote ya Yesu kukamatwa, kuhojiwa, kuteswa, kufa msalabani na hadi kuzikwa kwake. Fundisho la pekee ambalo mwinjili Luka analitoa katika historia hii ambayo tunaisikia leo ni kuwa kifo cha Yesu Kristo ni kifo cha mtu mwenye haki na asiye na hatia. Na anayeshuhudia hilo ni akida, yani jemedari wa kijeshi aliyesimamia kusulubishwa kwa Yesu. Ndiye anayekiri akisema, hakika mtu huyu alikuwa mwenye haki. Kifo cha Yesu kama kifo cha mtu asiye na hatia ni fundisho lenye maana sana kwa wafuasi wa Kristo. Linaonyesha ubora wa sadaka ambayo Yesu mwenyewe aliitoa tena kwa hiari yake. Na hapo hapo linawafundisha wafuasi namna ya kupokea fumbo la mateso katika maisha yao wenyewe kama kushiriki mateso ya Kristo kwa ajili ya wokovu wao na wokovu wa ulimwengu mzima.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate, maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana ana haja naye. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona, wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, uwakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Neno la Bwana.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, tukizingatia kuwa Dominika hii ya Matawi ni Dominika inayotuingiza katika juma la maadhimisho ya mafumbo makuu ya wokovu wetu, ni vizuri katika tafakari yetu ya leo tukaangalia kwa undani nafasi ya mateso na kifo cha Yesu katika fumbo la wokovu wetu. Masomo yenyewe ya leo yametuonyesha kuwa Kristo Ameingia katika mateso na kifo chake kwa utashi wake kama mtumishi wa Bwana aliyetabiriwa na nabii Isaya. Tena ameyapokea mateso na kifo si kwa sababu alikuwa na hatia, la, amekubali kuteseka na kufa akiwa hana hatia na akiwa ni mtu mwenye haki. Hayo yote ni kutuonesha siri kuu ya mpango wa Mungu, mpango wa wokovu wetu. Mpango huo wa Mungu, mpango usioeleweka wala kuelezeka ipasavyo kwa lugha ya kibinadamu, unafafanuliwa na maandiko matakatifu kwa lugha inayochukua mifano na taswira mbalimbali ambazo mwanadamu anaweza kuzielewa ili kwa kupitia hizo aweze kulifikia fundisho hili kuu. Tunasoma hasa katika barua za Mtume Paulo ambapo anaeleza kifo cha Kristo kuwa kwanza ni kwa ajili ya mwanadamu, pili ni ukombozi na tatu ni upatanisho wa mwanadamu na Mungu wake. Kifo cha Kristo kuwa ni kwa ajili ya mwanadamu kinabeba tafsiri kuwa Kristo amekufa kwa niaba ya wanadamu, lakini pia amekufa kwa manufaa au kwa faida ya wanadamu, na faida hiyo, manufaa hayo ni wokovu. Tukija katika dhana ya ukombozi, awali ya yote, dhana hii ya ukombozi kimsingi ni dhana ya kivita na inatoa picha ya mateka wa kivita ambao wale waliowakamata mateka wanahitaji kutimiziwa masharti fulani, wanahitaji kupewa kitu fulani ili wawaachie huru. Mwanadamu naye kwa dhambi alikuwa ni mateka wa Ibilisi. Sasa hii haimaanishi kwamba Kristo kwa kifo chake alimtimizia Ibilisi masharti fulani ili mwanadamu aachiwe huru. Dhana hii ya ukombozi inapotumiwa kwa Kristo inaonyesha kuwa mwanadamu katika hali yake ya kuwa mateka wa dhambi hakuwa na uwezo wowote wa kujiokoa yeye mwenyewe. Alihitaji nguvu kutoka juu, na nguvu hiyo kutoka juu ilikuja kwa njia ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Tukiingia katika upatanisho, upatanisho wenyewe unamgusa Mungu moja kwa moja kama vile ukombozi ulivyomgusa mwanadamu moja kwa moja. Kwa dhambi, mwanadamu alipoteza hadhi yake mbele ya Mwenyezi Mungu na asingeweza tena kustahili kumkaribia Mwenyezi Mungu. Mtume Paulo anasema kwa dhambi mwanadamu alipungukiwa na utukufu wa Mungu. Kifo cha Kristo kimemrudishia sasa mwanadamu ile hadhi na utukufu aliokuwa ameupoteza, na kifo hicho kikamstahilisha mwanadamu kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbe kifo cha Kristo ni ujio wa neema na nguvu kutoka juu. Kifo cha Kristo kimefuta hatia ya dhambi ya mwanadamu, na kifo cha Kristo kimemstahilisha mwanadamu kusimama mbele ya Mungu kwa kumrudishia hadhi na utukufu aliyopoteza kwa sababu ya dhambi zake. Na huu ndio wokovu aliyouleta Kristo kwa mateso na kifo chake msalabani, wokovu ambao tunauadhimisha kwa namna ya pekee katika juma hili kuu la Pasaka. Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, ninakutakia basi maadhimisho mema ya Juma Kuu. Mwenyezi Mungu na aamshe ndani yetu neema ya wokovu kwa njia ya maadhimisho haya makuu tunayoshiriki katika juma hili kuu. Kwa niaba ya Sista Salome Sheshe na Shemasi Achilles Narcis Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Kaeni hapa mkeshe pamoja